Katika hali ya kuendelea kubadilishana wafungwa kati ya Israel na kundi la Hamas, hatimaye mambo yamekuwa yakiendelea vizuri katika mipango yao hiyo, na hadi jana tarehe 1 wafungwa zaidi ya 183 wa Palestina ambao walikuwa wakishikiliwa na Israel wameweza kuachiliwa, huku watatu wa Israel wakiachiliwa. Katika makabidhiano ya wafungwa hao wa kivita tangu kutokea Oktoba 7, hakika mambo yamekuwa tofauti katika hali yote kiujumla, kutokana na kwamba wengine walikuwa wakidhania kwamba ndugu zao ambao walikuwa hawaonekani kwa muda mrefu pengine walikwisha uawa, hadi hiyo jana walivyoweza kuonana na kuwa na furaha kubwa sana ambayo wengine walishindwa kujizuia na kujikuta wakilia, wengine wakiwakumbatia kwa furaha kubwa sana, wengine wakiwashika miguuni, wengine wakiwa na hisia kali sana za furaha baada ya kuwaona ndugu zao hao ambao wamekuwa hawaonekani zaidi ya mwaka na miezi kadhaa tangu vita vya Israel na Hamas vilivyoanza katika ukanda wa Gaza. Na mambo bado yanazidi kuendelea vizuri kutokana na maelewano yao jinsi ambavyo walivyokubaliana. Kuna baadhi ya maeneo katika upande wa Palestina kwamba Israel bado wanaendelea na operation huku wakiendelea na mashambulizi kutokana na kwamba kuna baadhi ya kundi ambalo limekuwa likiendelea kuleta shida kwa Israel, nao wamekuwa bado vita ikiendelea ya hapa na pale. Lakini kwa upande wa Hamas wao wamekwisha kumaliza na kuingia katika makubaliano ambayo kwa sasa yanafanya kazi. Hii ni Julius Mix. Wewe ambaye hujasubscribe, subscribe, like, share na kucomment ili tuweze kuona mawazo yako.